Kama wameyakata maneno yao, watawezaje kuyakubali yangu? Kama wameyakata maneno yao, watawezaje kuyakubali yangu? Kama wamezikataa nyaraka zao, watawezaje kuzikubali zangu? Kama wameyakata maneno yao, watawezaje kuyakubali yangu? Kama wameikataa na sauti yao, watawezaje kuikubali yangu? Kama wameyakataa maneno yao, watawezaje kuyakubali yangu? Kama wameniulia mwanangu, wataogopaje?
Allahu Akbar. Hii ni kauli ya mwamba huyu wakati anahukumiwa kunyongwa, ili hali alikuwa anatetea haki na utu wa watu. Mwamba huyu alikuwa anasema Allahu Akbar, manake Mungu ni mkubwa. Hapa pana miamba watatu waliokubali kuteswa na hatimaye kufa wakiwa ndani ya nchi. Hivyo ndivyo kauli yangu ilivyosema, tutateswa ama kufia ndani ya nchi hii kama mwamba hawa walivyofia ndani ya nchi zao. Allahu Akbar, manake Mungu ni mkubwa. Wala mimi sio hata adui wa lugha ya Kiarabu au wa Uislamu. Mimi ni adui wa mtu yoyote anayetweza utu wa mtu. Mimi ni adui wa mtu yoyote anayeumiza watu kwa kigezo cha kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo uwe Muislamu, ukitenda haki manake ukaogopa kumuumiza mtu mwingine, mimi kwangu wewe huwa nakujua ni mtu wa Mungu. Okay. Leo Jumatatu ya tarehe 17 nimeitwa na polisi RCO mkoa wa Mbeya, nimeitwa na hapa ndo ninaondoka. Bila shaka naeleza kwamba ni kwa kosa kwamba kuna habari nilizopeleka kwenye mitandao ya kijamii, kwamba kuna habari ambazo nimesema kwenye mitandao ya kijamii ambazo zinahitaji mahojiano zaidi, nami niko tayari kwa mahojiano hayo. Kuna mambo kadha wa kadha ninayosema kwenye mitandao ambayo sijui ni lipi kati ya hayo. Mengine nitawaambia hapa na pia nitasema msimamo juu ya hayo ninayoyasema. Inyeshe mvua liwake jua, ifahamike sisi ni wale tunaotetewa na Mungu tu. Iwe wapo watu watakaojitokeza na kujua nina haki wakawa pamoja nami, amen. Iwe nitabaki peke yangu, amen. Sisi ni wale tunaotetewa na Mungu tu. Yonathan anamwambia msaidizi wake, hakuna la kumzuia Mungu kuokoa, iwe kwa wengi ama iwe kwa wachache. Shadrach, Meshach na Abednego walisema, Mungu tunayemtumikia aweza kutuokoa, lakini hata asipotuokoa hatutaisujudia sanamu yako, e mfalme Nebukadreza. Mambo kadha ambayo huwa nasemaga kwenye mitandao ambayo hapa haijainishwa ni lipi kati ya hayo? Jambo la kwanza ni kuhusiana na mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa kuua mtoto wangu na kukiri mwenyewe mbele ya mtu aliyemtuma kwangu. Yule mtu alipompigia simu ya kawaida iliyopita kwenye system za Tanzania za TCRA, alipompigia simu tarehe 20 mwezi wa pili mwaka 2023, ikiwa simu imewekwa loudspeaker, yule mtu kaonyesha jumbe ambazo zinaonyesha alitumwa kabla ya kifo na kuuliwa kwa mwanangu, na akapiga simu saa hiyo akaweka loudspeaker.
Mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa alikiri na kusema, moja, kesi iliyoko mahakamani, mimi mkurugenzi mkuu nimemshikilia Mbarikiwa. Nilijiuliza, kanishikilia kama nani? Nimeiba nini cha kwake? Nimemkosea nini? Jambo la pili akaulizwa, unajua mtoto wake amefariki? Akasema ndio, tulifanya hivyo ili tumtulize, kwa sababu bila kufanya hivyo tusingetosha kwenye mamlaka hii, tusingetosha, tungeonekana hatutoshi, kwa kuwa anashindana ama anapambana na mamlaka ama ni mkaidi sana huyo. Hilo nililolisema, inyeshe mvua, liwake jua, watoe print out ya alichokisema mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa kwa yule aliyemtuma, ama wasitoe, wakubali ushahidi huo ama wasiukubali. Huo ni msimamo ambao ninaishi nao na nitakufa nao. Hivyo ndivyo ilivyo. Hilo moja. Jambo la pili katika mengi niliyosema, kwa sababu nasema mengi. Jambo la pili ni kuhusiana na Rais Samia Suluhu Hassan, kwamba kwa namna ile ambayo unakutana mawaziri unasema mimi hata mnapokosea ninawalea. Kama hao wanapokosea unawalea, wale wanaoumizwa na wale unaowalea wenyewe unawafanyia nini? Nasema rais tuliye naye haamui kwa niaba ya wananchi, anaamua kwa niaba ya anaowalea. Haamui kwa niaba ya wananchi, anaamua kwa niaba ya anaowalea. Hawa wanakosea, hawa wanasimamia vibaya rasilimali za nchi. Wananchi tunaumia kwa tozo na mikodi, unawalea. Sisi tunaoumia unatufanya nini? Hiyo kwangu nimesema rais ajipime, rais aone kweli. Hata sisi tunajua ni kazi ngumu, ni kazi kubwa. Kulikuwa na sababu aone kwamba hawezi, kwa sababu ni kweli akiwaataki hao, uongozi kwa mujibu wa Biblia ni kwamba ni kutoa uhai, ni kutoa uhai wako kwa ajili ya watu wengine. Sasa je, Samia Suluhu Hassan yuko tayari kutoa uhai wake kwa ajili ya Watanganyika? Hiyo utabaki nayo. Jambo la pili, rais, panapotokea ubadhirifu fulani umetendeka, mambo yameenda hovyo, wale wale walioharibu ndio anaoambia mkayaangalie. Wameharibu wenyewe, wakayangalie wenyewe. Mimi nasema rais hayupo kwa ajili ya mateso, maumivu tutakayoyapitia wananchi. Hayo ni mawili kati ya mengi ambayo huwa nazungumza. Msimamo wangu kwa hayo uko hapo, kwamba rais alimadamu anaona kusimama na haki za wengi ni hatari, kwa kulinda heshima ya umama wake, kwa kulinda heshima ya ubinadamu wake, angemwachia mtu mwingine anayeweza kufa kwa ajili ya watu. Huo ni msimamo wangu. Sasa yule mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa ambaye nilimshtaki na yule RCO anayeniita hapa ni yule RCO aliyeikataa RB hii iliyofunguliwa kituo cha polisi. Hii nilikuwa nimemshtaki mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa kwa kuua mwanangu. RCO aliyeikataa hii, nilipoenda na kumwambia kwamba mbona mimi nimeshtaki amfanyii kazi, akasema hatujui hata kama umeshtaki. Hii haijui. Huyu ndo aliyeniita, na mimi nishasema afanye yote ambayo ataona ndio uwajibikaji mzuri. Na msimamo wangu kwa mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa, mimi kwangu ilitakiwa apishe ili uchunguzi huru ufanyike.
Mimi ninachojua bado anaendelea kusimamia mipango ya kunitesa na kuniumiza na kutimiza yote atakayokuja kuyatimiza. Lakini mimi ni nani? Kwa maana kama tukiishi twaishi kwa Bwana, na kama tukifa twafa kwa Bwana. Basi kama tukiishi ama tukifa, tu mali ya Bwana, ama tukiwa gerezani, tu mali ya Bwana. Msimamo wangu uko hapo, na pengine lingine nalo likumbuka hapo ni swala la muungano, na kwamba rais, waziri wa mambo ya ndani ni Zanzibar, rais Mzanzibari, Said Hussein Mansur, mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa, jina inaonyesha ina nasaba za Zanzibar. Mimi naamini, na ukisoma comment ambazo Wazanzibari wanasema na sisi ni wakati wetu wa kulipiza kisasi. Mimi nahusianisha moja kwa moja na utawala wa Rais Samia na kisasi cha kutuua wenye haki tulioko bara. Huo ni msimamo wangu. Huo ni msimamo wangu. Kuhusiana na bandari, Rais Mzanzibari, waziri wa uchukuzi Mzanzibari, katibu wa uchukuzi Mzanzibari. Bandari zinazobinafsishwa za Tanganyika tu, za Zanzibar hapana. Nahusisha Rais Samia ama Wazanzibari kuihujumu Tanganyika. Mimi nasema muungano wa Tanganyika na Zanzibar ulikuwa wa Karume na Nyerere, haukuwa wa wananchi. Wananchi wa sasa, hebu tupeane nafasi, tukae chini, Watanganyika wakae kwao, Wazanzibari wakae kwao, tukae chini tujadiliane muungano wetu uweje, wakati kila mmoja ana serikali yake. Sio mawaziri wa Zanzibar wote wanakuwa Wazanzibari, mawaziri na rais wa Tanganyika wanakuwa Wazanzibari. Huo sio muungano, huo ni msimamo wangu hata kufa. Sasa yapo mambo ambayo nataka niliambie pia jeshi la polisi na mahakama kwamba pamezuka slogan ya kwamba kila atakayeongea kinyume, kwanza niwaambie majeshi yote na mahakama kwamba mimi nawasihi kama mtu wa Mungu, mtu wa haki, naweza kusimama peke yangu popote kwa mateso yote. Mimi nawasihi muwe walinzi wa amani ya nchi, sio amani ya wanaoumiza nchi, wanaopora nchi, wanaoumiza wananchi. Msiwe. Ndio maana wakati mwingine wanasemaga mkurugenzi mkuu wa usalama wa mchwa wanaolila taifa, kwa sababu kila atakayeongea kinyume na ubaya unaokuwa umetendeka anaingia kwenye makosa makubwa mawili. Kosa la kwanza, kusambaza habari za uongo. Kosa la pili, uchochezi. Sasa mimi niwaambie moja kuhusiana na uchochezi. Hakuna kitu kinachoweza kwenda vizuri. Kwa mfano, kujenga kanisa hili hapa nilipojenga, kununua gari, unaweza kurudi nyuma, pengine uchukue lote kama uone vizuri. Hakuna kinachoweza kizuri chochote au kibaya chochote kinachoweza kufika mwisho kama hakijachochewa. Ndio maana kuna wakati wanauliza, hivi sheria ni mapepo? Kwa nini haziamini uchochezi ni njia ya kufanikiwa? Kwa sababu kuchochea hata jambo jema ili liwe, nyumba ili ijenge, lazima ichochewe, lazima mafundi wasimamiwe, lazima uchochewe. Biashara yoyote isimame, lazima ichochewe. Jambo lolote jema lichochewe. Hawa wanaoingia mikataba ya ajabu ajabu hii ya bandari, wenyewe wana haki ya kusema huku na kule, huku na kule, hawachochei. Sisi tunaweza kupinga mikataba hiyo na kusema, kauli ya Jumapili jana nimesema hivi kwamba kama hii serikali ni wawazi, wanaweka kila kitu wazi, watusaidie kuweka mikataba mingine yote wazi. Hapo ndo mtajua Mkataba wa bandari una hatari ndogo kuliko mingine. Watusaidie tu, waweke wazi, si serikali ni wazi, waweke wazi hiyo mikataba mingine. Sasa uchochezi unakuwa upande tu wa kupinga, wa kuchochea watu watende haki. Yaani ukiwachochea watu, acheni wizi, acheni bangi, acheni rushwa, acheni ulevi, acheni umalaya, njia za kuacha ni 1 2 3, ukawakazania, ukawachochea. Kwa mujibu wa sheria za Tanzania, za polisi, za mahakama, hivyo ni vitu vya kwanza kuhangaishwa polisi na mahakamani. Kosa la uchochezi. Kila atakayeongea kinyume cha uharibifu, kesi nyingine kusambaza taarifa za uongo. Mimi ni wasii majeshi, lindeni amani ya nchi, msilinde amani ya wanaokula nchi, msilinde amani ya wanaokula nchi. Ni wasii majeshi ya Tanzania. Mimi ni mwenda zake. Sisi ni wale ambao kila tuongeapo ni siku yetu ya mwisho ya kuongea ama ya kuishi ama ya kuwepo katika mazingira unaweza kuongea, lakini hatubadilishi msimamo, hatubadilishi mtazamo. Majeshi, Mordekai alimwambia Esther, akasema, Esther, huu ndio wakati, huu ndio wakati uliowekwa kwenye ufalme ili upate kuokoa taifa linapoangamia. Walakini Esther, usipojishughulisha kuokoa, Mungu atajitokeza aokoe, lakini wewe na nyumba yako hautapona. Vishilingi 50,000 50,000 hivi vya semina ambavyo unasikia pengine kulikuwa na semina mkapewa nauli wahubiri, haya maombi mnayopewa bahasha, muende mkaombe, muombee amani. Ninawaambia Mungu anaweza akaja kutokeza, anaweza akaja kutokeza, anaweza akaja kutokeza wokovu kwa njia nyingine yoyote, lakini wote mnaosimama na udhalimu, wote mnaosimama na udhalimu, na watahadharisha, mtaangamia pamoja na nyumba zenu, mtaangamia pamoja na uzao wenu. Mungu wa mbingu na nchi aweza kuliokoa taifa hili, hata kama mliotakiwa kulilinda na kuliokoa, mtaamua kuonyesha kama hamuoni uchungu, hamuoni machozi, hamuoni maumivu ya watu wenu. Hii ni sauti ya mtu aliyetoka nyikani. Anasema, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Tazama, heri mtu yule atakayeteswa, atakayefungwa, atakayeuawa, atakayefiriwa, ama faaye katika Bwana tangu sasa, apate kupumzika mara baada ya taabu yake. Tazama, mhukumu wa haki anakuja kutoa hukumu. Hii ni maana ya neno mara